Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu nyote mlioko diaspora na ndugu zangu nyote mlioko Mombasa County. Wallahi mimi nashangaa kwa sababu tunapopata habari kwamba watu wanalalamika ati wananchi, Raila njoo tuokoe. Raila si mtu wa kuokoa Wakenya, hapana. Lazima Wakenya waje na mfumo mahususi, ama Wakenya wabadilishe kiongozi, lakini sio Raila. Kiongozi anastahili sahihi wa Kenya kubadilisha ni Kalonzo Musyoka. Raila ametufanyia biashara vipindi vitano wa Kenya, kutatiza wa Kenya. Leo shida hizi ambazo Mkenya zinamkumba ni Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu yale yote aliyoahidi Rais William Ruto ni sarakasi, kwa sababu juzi tu alituambia sasa ni wakati wa kufanya nini? Kazi. Kazi gani amefanya na anaendeleza siasa? Na tusitarajie chochote sisi kama Wakenya kutoka kwa William Ruto, maendeleo hapana. Juzi tu analalamika kusema vijana wanamkejeli, hawamkejeli, kwa sababu wale ndugu zetu wa North Eastern ni haki yao kujengewa barabara. Leo ndugu zetu wa Lamu ni haki yao kujengewa barabara na miundo misingi ambayo inastahili kufanyiwa na serikali. Lakini kumbe mpaka wewe utekwe nyara na serikali, uendane na serikali, mnaimba nyimbo ya serikali, ndipo unapotekelezewa. Sasa amesahau kama wale wanaoishi sehemu zile ni wananchi wa Kenya, lakini kumbe wanalifanya hili jambo kisiasa. Sasa hiyo ndivyo, si rais. Rais atakana wewe kila mmoja ni mtu wako na kuwapatia huduma, lakini mpaka wewe watu wakuimbe wewe ndio wapate huduma, basi utatumaliza. Hata isha basi kama watu wanapinga hawatapata matibabu, ndipo unaona madaktari wanagoma. Kwa hiyo rais lazima uwe uwazi, na kiongozi anayestahili kuongoza nchi ya Kenya ni Kalonzo Musyoka, kwa sababu rais, wewe ndio rais, wewe ndio waziri, wewe ndio kila kitu. Haiwendi hivyo, ndio kaona nchi ina matatizo. Leo kama unawalika waasi wa Sudani hapa, sasa hii ni tatizo rais. Leo tuseme Gachagua na yeye aunde ende kule Southern Sudan ama nchi yoyote, na yeye kia ofisi, itakuwaje? Itakuwa kwa nchi kweli? Yeye tuishi namna hiyo. Lazima rais uwe wa kweli kwa wananchi wako. Sisi ndio mabosi, lakini leo wewe rais ndio chukulia wewe kama ndio bosi kuliko sisi raia. Raia ndio mabosi. Hata katiba yasema raia ndio wenye sauti, lakini kumbe wewe rais ndio mwenye sauti. Kwani rais ulipigwa kura na nani? Ulijeka ama ni raia? Kwa hivyo Kalonzo Musyoka, usishirikiane na Raila, utatubwaga. Raila mwache anguke na Ruto. Raila mwache anguke na Ruto. Wakenya wameghadhabika na uongozi wa William Ruto ndani ya nchi ya Kenya. Lakini pili, rais unalalamika kwamba vijana lazima tutengeze viwanda, vijana wapate ajira. Kweli rais wetu sisi twakupenda Rais William Ruto. Leo kiwanda cha Liwatoni, kiwanda cha Liwatoni ambacho chaweza kuajiri vijana takriban 5,000 ndani ya mkoa wa Pwani. Leo iweje kiwanda hichi tumepata habari kwamba chataka kufungwa. Sasa vijana hawa wa William Rais watarajia watakapata kazi wapi? Ughaibuni. Leo kiwanda hiki kina mambo mengi chaweza kuletea vijana ajira na kina mama wakapata mapato yao pale ya kuuza samaki na wakapata kujiendeleza kimaisha. Lakini leo kuna makatezi ndani ya hii department hii ya ndugu yetu Ali Hassan Joho, wana viboti, wanavua, wanataka kuua sekta hii. Sekta hii wanataka kuua kiwanda hichi kwa sababu wao wana viboti vya kuvua samaki. Sasa hiyo ndivyo rais, tunakuomba Rais William Ruto, kiwanda cha Liwatoni na kiko kiwanda chengine pia kina uwezo wa kuajiri vijana takriban 10,000 20,000 ndani ya Pwani, ambapo kuwa hii itatusaidia kama vijana. Lakini leo angalia waziri Ali Hassan Joho, ambapo kwa hiki kiwanda kiwezeshe vijana wapate ajira, yeye wataka kukiua. Sasa huu ni professional vipi Ali Hassan Joho? Rais, tunakuregelea tena rais wetu, tunakupenda rais. Kiwanda cha Liwatoni chaweza kuweka ajira kwa vijana nyingi sana.
Kila aina vya kupara samaki, kupasua samaki, kina mama wakapata samaki kwenda kukaranga. Na akawezeshwa vijana na kiwanda hichi. Lakini leo ndio yale niliwaambia. Ndugu yangu Hamisi Mwaguya alifanya kazi kubwa sana. Na Ali Hassan Joho hataki mtenda kazi, hataki mtenda kazi Ali Hassan Joho. Leo kiwanda hichi kama chataka kufungwa cha Liwatoni, vijana wataburuza unga rais, vijana watakula mikoka rais. Lakini leo rais, tunakuomba kiwanda cha Liwatoni kisifungwe, bali kiwezeshwe kipate kuajiri vijana wetu. Pili, ndugu zanguni, gavana wa Mombasa umesema watu watapata matibabu bora ndani ya Mombasa. Matibabu gani bora yanatoka ndani ya Mombasa? Leo tunamuona Senator Mohamed Faki anasema huduma hakuna ndani ya Mombasa. Ni kweli tunazunguka, hakuna huduma za matibabu ndani ya Mombasa County. Lakini leo gavana wawajibishwa twakukosoa urekebishe mahospitali, si ati hatukukejeli, twakurekebisha uweke huduma bora. Lakini leo huduma ni dhaifu ndani ya hospitali zetu, ambapo kwa angekuwa mkazi wa Mombasa anapata huduma baraste. Pili ama tatu, ndugu zanguni, ni masikitiko ndani ya Mombasa kwamba leo kama mkazi wa Mombasa hali yake ndio hizi, hali zake ndio hizi. Leo masoko hayathamaniki masoko ndani ya Mombasa, na kulao kuna masoko yamejengwa toka ugatuzi uanze, Chaani, wapi, Majengo. Sasa masoko haya hayathamaniki. Waziri Osman, lazima uje na mbinu mbadala Waziri Osman kwa haya masoko, watu wakae sehemu nzuri. Lakini kama hali ni hii tunayoiona kwa masoko, Waziri Osman, pana matatizo katika department hii ya trade. Leo njoo Mikindani, soko ndogo, angalia lile soko ni soko ama ni behewa. Sasa hii department ya Waziri Osman ina matatizo ya trade. Kweli wajikakamua, lakini vipi mujitama watapata ajira? Hii lazima muweke mbinu mbadala ya vijana watu kupata ajira, kina mama katika kufanya biashara. Lakini kama hali ni hii, Waziri Osman, hii umefeli. Kitu chengine ndugu zangu ni kwamba waziri wa barabara, barabara Dan Manyala ziko hali mbovu sana, hali mbaya sana mno ndani ya Mombasa. Alafu matarajia watalii waje. Watalii waje vipi na barabara hali yake ni Waziri Dan Manyala? Wewe hata huna aibu ya hizi barabara Dan Manyala. Ndio nakwambia Waziri Dan Manyala, wewe ni waziri wa Mvita, lakini si waziri wa sehemu za Mombasa County. Hii inatamausha. Leo vijana ndio mnaleta tatizo, ni nyinyi mawaziri wa county government. Kwa sababu angalia security light hamna, vipanga kila siku. Kwa hiyo vijana lazima wabuniwe ajira njia mbadala na kuwekwa security light, barabara za nzuri. Leo angalia mitaro ilivyobloki. Mitaro tu imewashinda. Jamani, kitu chengine tunasema waziri wa ardhi ndani ya Mombasa County, leo ardhi ndani ya Migadini wanataka kuvunjiwa Migadini. Waziri yuko wapi? Leo kama waziri hazungumzi kitu chochote na utaenda kufurushwa Migadini, wewe ni waziri wafanya kazi gani ndani ya Mombasa County? Hukujui Migadini waziri? Leo ndani ya wapi? Ardhi nyingi sana, hata yasikitisha ndani ya Mombasa County watu kufurushwa. Ndani ya Kizingo ardhi wamepatiwa banao, watakwenda vunjiwa Kizingo. Waziri, kazi yako ni nini waziri? Huyu waziri wa ardhi aondolewe ndani ya Mombasa County. Kama raia wanapata tabu, wanaenda kuvunjwa manyumba na waziri yuko kimya. Huyu ni waziri stage show, ni waziri picha. Leo ndani ya Chuda matatizo ni hayo hayo ndani ya Mombasa. Sasa huyu waziri mimi niliwaambia, waziri wa ardhi hana tajriba ndani ya Mombasa County ya jiuzulu, ama waziri mpeleke katika wizara ya sports huyu. Huyu hafai. Bwana Gavana, waziri wa ardhi hafai ndani ya Mombasa County, ajiuzulu ama umpeleke Department of Sports. Haistahili kuwa hapa. Leo Migadini watu wanafurushwa, Kizingo watu wanafurushwa, sehemu nyingi wanafurushwa. Waziri kimya, hajui lolote, yeye kukata mangoma. Ndio nikamwambia tutachaguliwa mawaziri wa kucheza zebele. Shukrani sana ndugu zangu.